Karibuni sana wajasiriamali wenzangu, wapambanaji wa aina mbalimbali katika chaneli yetu pendwa ya FAM-TZ. Leo tumekuja kwa siku ya leo kuandaa au kutengeneza nini sink and tiles cleaner. Naamini video hii inaweza zikawa ndo video za mwishoni kwa sababu tunaenda kufunga mwaka wetu wa 2024 na kukaribisha mwaka wa 2025. Usisahau kusubscribe channel yetu ya FAM-TZ, kulike, kushare na kucomment pia. Tunaomba sana support yenu kwa wote wajasiriamali pamoja na wapambanaji kwa ujumla. Tunaomba support yenu hiyo kubwa ili pia chaneli yetu ipate kukua zaidi, na hiyo ndio itakuwa support yenu kubwa zaidi, na tunapata na sisi hamasa zaidi ili kuendelea kuwafundisha vijana wenzetu watoke vijiweni na waje katika ujasiriamali. Ujasiriamali kimsingi unalipa sana. Na niwakumbushie pia katika chaneli yetu pendwa ya FAM-TZ, na wakumbushia yale magrupu yetu ya WhatsApp ambao tumeshaanza kuyaandaa kwa kupitia namba 0623 19 12 38. Na kuanzia tarehe 1 kama tulivyoahidi katika video yetu iliyopita, tutaanza mafunzo hayo kwa njia ya WhatsApp na kwa bei rahisi tu, ila pia tutakuwa na vitabu vyetu ambavyo tumeshavimaliza ambavyo vitahusiana na masuala ya utengenezaji wa bidhaa mbalimbali za sabuni, dawa za sinki na tiles, jiki pamoja na shampoo, ila pia na vile vitabu vya kuhusiana masuala ya ufugaji. Ufugaji special zaidi ufugaji wa mnyama sungura. Tutaona faida zake ndani ya hivyo vitabu, tutaona yani kila kitu muhimu zaidi katika ufugaji wa sungura, na tunawakaribisha kama vijana wenzetu. Wacha tuendelee na utengenezaji wa bidhaa yetu. Usitoke katika chaneli yetu pendwa ya FAM-TZ Gwara 55. Karibu 2025, mapambano yaendelee.
Kama kawaida, hatua ya kwanza kama tunavyoziona malighafi zetu hapo, tuna malighafi ya sulfonic acid, tuna perfume hapo. Perfume nzuri zaidi tunapenda kutumia perfume hii ni aina ya lemon, na hapa tuna citric acid, ila pia tuna hydrochloric acid. Hizi ndo malighafi zetu ambazo tutaenda kuzitumia kwa siku ya leo, ila pia kuna namna nyingine ya utengenezaji tofauti tofauti, na hizo pia tutakuja kuelekeza siku nyingine. Naanza kama hivyo, utatia sulfonic acid yako katika chombo chako ambacho unatengeneza.
Toa mguu wako
Ukishamaliza kutia kama hivyo, umeshahakikisha kipimo ambacho unachokihitaji. Jambo la msingi kama mjasiriamali ni nzuri zaidi kutafuta elimu ya jambo ambalo unalihitaji kulifanya.
kwa maji.
Kimaliza kutia sulfonic acid yetu, tunatia na maji pia kama unavyoona. Unaanza unakoroga. Hakikisha unakoroga kwa muda mrefu, yaani maji unatia kidogo kidogo, huku unaendelea kukoroga mpaka maji na sulfonic acid yako ipate kujichanganya vizuri kabisa. Jambo la msingi na la kukumbushana kama wajasiriamali, hakikisha kabla hujaanza kutengeneza bidhaa yako ya aina yoyote ile, kama itakuwa sabuni, dawa ya madoa, dawa kama hii ya kusafisha sinki and tiles, shampoo, hakikisha umeshaandaa formula yako pembeni. Formula yako ndio itakupa maelekezo wewe jinsi gani utatengeneza bidhaa yenye ubora wa hali ya juu na bidhaa ikawa mzuri. Kwa hiyo kama mimi unavyoniona hapo, nimeshaandaa formula yangu pembeni, manake natengeneza kufuata formula yangu. Formula unavyoiandaa ndio inakuelekeza zaidi kutumia vipimo vya ujazo kiasi gani, maana huwezi ukatumia ukatengeneza tu kitu bila kukifahamu. Kwa hiyo ni la msingi zaidi kuanza kutengeneza formula na upate kutengeneza bidhaa yenye ubora wa hali ya juu. Kama unavyoona tumekoroga sana kwa muda mrefu na tunaendelea kukoroga, na safari hii tunatia citric acid kama unavyoiona, ili mradi bidhaa yetu ije kuwa bora zaidi na nzuri. Na kwa wale wanaotumia bidhaa zetu za FATQ, naamini wanafahamu ubora wa bidhaa zetu.
Na bidhaa zetu tunauza kwa bei rahisi, bei ya kawaida sana ya Kitanzania, na zina ubora kwa wale wanaetumia wenyewe, naamini wanazifahamu bidhaa zetu. Utachanganya na utakoroga. Na tuwakumbushe pia vipimo zaidi, kila kitu na formula zipo katika vitabu vyetu. Katika vitabu vyetu huko utaenda kukutana na formula za aina zote, jinsi ya kutengeneza kwanza formula. Ukishafahamu jinsi ya kutengeneza formula hiyo, jinsi ya kukalkulate matirio yako, kama unahitaji labda utengeneze lita 5, unafanya fanya nini sulfonic, unabidi ukalkulate kwa nani gani, citric acid kwa ujazo gani, sijui hydrochloric hapo, na sabuni hivyo hivyo. Kwenye sabuni pia utabidi ukalkulate alkatu utatumia kiasi gani, sijui perfume ni kiasi gani. Hizo zote formula na namna na jinsi ya kukalkulate pia, hizo zote tumeshaziweka ndani ya vitabu vyetu, na vitabu vyetu tutaviuza kwa bei rahisi sana ya shilingi 10,000 tu. Na kozi kama kawaida tumetangaza pia, vitabu vitaanza kusambazwa tarehe 1 mwezi wa kwanza, ila kozi tutaanza tarehe 10 ya mwezi wa kwanza.
Taratibu taratibu kidogo.
Hapo tunamalizia, tunatia hydrochloric acid yetu. Hydrochloric acid, tukitia hydrochloric acid yetu huku tunaendelea kukoroga ili malighafi zetu za ndani zichanganyike vizuri na tutengeneze bidhaa yenye ubora wa hali ya juu. Msisahau kusubscribe chaneli yetu pendwa ya FAM-TZ ili kunipa sapoti kama kijana mwenzenu pamoja na mjasiriamali mwenzenu, nipate nguvu na hamasa zaidi kuendeleza hii shughuli ili vijana wengi pia tupate kujiingiza. Na hii namba inayozunguka kwenye skrini yetu hapo ndio namba ambayo tunaitumia kwa WhatsApp. Kama unahitaji mafunzo, unahitaji kitabu, unaweza ukatucheki kwenye namba hiyo, tukakuunga katika grupu yetu na ukapata mafunzo na mbinu baadhi mbalimbali ambazo za ujasiriamali kwa bei rahisi. Tupo mkoa wa Lindi na tupo kwa ajili ya kunyanyua vijana wenzangu katika mkoa wa Lindi na Tanzania kwa ujumla. Kwa hiyo nipo tayari kwa muda wote, ukinitafuta nitakupa ushirikiano. Kwa hiyo tunawakaribisha pia, na tusisahau sana kujiongeza, kutumia muda mwingi kwa ajili ya utengenezaji wa bidhaa na mafunzo kwa ujumla. Tunawakaribisha sana sana sana. Utapata mafunzo kupitia sisi FAM-TZ, utapata mafunzo ya ufugaji wa sungura, utapata pia mafunzo ya utengenezaji malighafi kama hivi, na kuna nani nyingine, project nyingine ambayo tunaiandaa, hatuwezi tukaitaja kwa sasa hivi, ila ni project ni bora na ni nzuri zaidi, ambayo vijana tukaji tukizifanya project hizi zitatuingizia kipato na kuwa kidogo kipato chetu kikainuka vizuri. Ni project nzuri na ni bora zaidi. Napendaga sana kufanya vitu vyenye ubora zaidi ili vijana wenzetu nao wanyanyuke wapate kuendelea zaidi. Project hiyo ni ya muhimu, nitakuja kuitambulisha hapo kuanzia 2025. Sijajua itakuwa ni tarehe ngapi, lakini nitakuja kuitambulisha hiyo project na project bora. Karibuni sana katika chaneli yetu. Asante.